Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza likiongozwa na kamanda wa kikosi hicho Mlilo Jumanne Mlilo, katika msimu huu wa sikukuu za kufunga mwaka wamefanya mazoezi ya kujiweka tayari kukabiliana na vitendo vya uhalifu vinavyofanywa wakati huu wa sikukuu katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza. Wakati wa mazoezi hayo, Kamanda Mlilo akaeleza kuwa wakati huu wa sikukuu jeshi hilo litafanya kazi usiku na mchana mjini na vijijini ili kuhakikisha hali ya usalama inaimarika.
Sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya zitakuwa salama, watu watasherehekea kwa usalama na hakutakuwa na matatizo yoyote. Tumeboresha mifumo ya kusimamia kazi za kiusalama, lakini pia tumekwisha toa onyo kwa watu wenye tabia ya kufanya kwamba siku za mwisho wa mwaka na siku za Krismasi kwamba ni siku za matukio. Askari polisi kwa maana maafisa, wakaguzi na askari wote kwa ujumla, nimekwisha toa maelekezo kwamba sherehe zetu sisi wasimamizi wa sheria na hasa askari polisi si kushiriki kwenye maeneo ambayo wamepika pilau. Sisi sherehe zetu zitafanyika mchana na usiku kwenye mitaa, kwenye vijiji, kuimarisha masuala ya kiusalama. Kwa hiyo tutasherehekea askari polisi kwa kuimarisha usalama kwa wananchi kwenye mitaa na kwenye vijiji. Tutashirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini tutashirikiana na vyombo vingine vya dola, vyombo vingine vinavyohusiana na masuala ya kiusalama kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unaendelea kuwa salama na watu wanaendelea kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali na shughuli zingine za kiuchumi bila kuwa na matatizo yoyote.
Pia akazungumza na wananchi ili kujua hali ya usalama na jinsi ambavyo wanahusika kukomesha uhalifu katika maeneo yao, na pia akataka kufahamu kutoka kwa wananchi ambao wanakaa vijiweni wao hufanya kazi muda gani.
Habari yako?
Salama.
Kijiwe hiki kinaitwaje?
Hiki kinaitwa Kijiwe Darajani Mkuyuni.
Darajani Mkuyuni.
Yeah.
Shughuli kinafanya saa ngapi? Ukiachana na mambo haya ya burudani na kahawa.
Asante sana. Shughuli za hapa zimekuwa zikitegemeana na hali ya uchumi. Huko mwanzo ilikuwa ikianzia saa 12 mpaka kilikuwa kinakesha. Watu wanapata gawa, wanaondoka, wanakuwepo, wanazungumzana. Lakini kulingana na hali ya uchumi leo kinaanza saa 12 mwisho saa 3 mpaka saa 4 usiku.
Ziko taarifa kwamba wahalifu wanakuja wanapangia mipango hapa. Kwa hiyo ni kijiwe cha uhalifu. Wewe unasemaje?
Hilo nalo linawezekana.
Kwa hiyo unaweka kijiwe cha uhalifu.
Linawezekana kwa sababu gani? Sisi tunafanya biashara. Hatuna taaluma ya kubaini wahalifu mpaka pindi linapokuwa limejitokeza. Tena nashukuru kamanda kwa kulitambua hilo. Inawezekana umeshalifanyia kazi.
Mimi nakuuliza tu. Ni kweli kwamba kijiwe chako ni cha wahalifu? Kwanza ni kweli unakubali?
Si kweli. Si kweli. Kijiwe ni cha kutoa burudani katika gawa na kubadilishana mazungumzo. Sasa Hali ya uhalifu hili la uhalifu labda linapokuwa limejitokeza, lakini lengo na mazumuni si kwamba kukusanya wahalifu.
hali ya uhalifu ikoje?
Yeah.
Wananchi nao wakaeleza jinsi ambavyo wanafurahishwa na ulinzi unaofanywa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza katika mitaa na biashara zao kwa ushirikiano wa karibu na wananchi hao.
Naitwa Christina Philip. Napongeza jeshi la polisi, inaendelea na usalama vizuri. Nashukuru sana, sisi tunaendelea na biashara vizuri, hakuna matatizo.
Yusuf Francis Madele ni mfanyabiashara mdogo wa Buhongwa. Tunafurahi jeshi la polisi limetutembelea kujua changamoto tunazopitia. Wakati mwingine tumekuwa tukisumbuliwa usumbufu ule mdogo mdogo, kwa mfano umeweka vitu njiani, barabarani. Hatupendi kuingia ndani ya barabara, lakini kutokana na hali halisi ya uchumi ya maisha tunajitafutia, kwa tunakuta tunaingia ndani ya barabara, tunavunja kweli sheria za nchi au sheria za jeshi la polisi. Hatupendi kutokana na maisha tunajikuta tumeingia ndani ya barabara. Lakini nimefurahi kwa sababu jeshi la polisi limetutembelea, wakati mwingine linawakilisha kujua kero zetu sisi kama wananchi, kama raia.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza akatumia fursa hiyo pia kuwaeleza wananchi umuhimu wao wa kushiriki kuzuia uhalifu katika maeneo yao kwa kutoa taarifa haraka pindi wanapogundua kuwepo kwa wahalifu katika maeneo yao.
Kwa hiyo sisi ushiriki wetu na umma kwa sasa hivi ni mkubwa sana, na matokeo haya ya usalama yanayojitokeza si jitihada za polisi peke yao, ila ni matokeo chanya ya wananchi wa mkoa wa Mwanza kusema sasa uhalifu basi, chochwa na vitendo vya kihalifu. Na pale mtu anapopanga njama au anataka kushiriki vitendo vya kihalifu, wananchi wamekuwa tayari kutupa taarifa, na sisi mkataba wao na sisi ni kutunza siri. Na katika muktadha huo ndio maana tunazidi kusonga mbele kwa mafanikio.
Aidha, Kamanda Mlilo akawaasa wananchi kuwa watulivu na kutojihusisha na uhalifu hasa katika msimu huu wa sikukuu, kwani wanaweza kuishia katika mikono ya vyombo vya dola na wasifurahie vyema sikukuu na familia zao, kwani jeshi limejipanga vyema na limeimarisha mifumo ya kiusalama.
Na zile fikra za kwamba mwisho wa mwaka au wakati wa Christmas lazima yawepo matukio, mimi natoa onyo, natoa onyo kali kabisa kwamba watu wasije wakajikuta wanasherehekea sikukuu hizi wakiwa jela au wakiwa mahabusu. Narudia, zile fikra za kutafuta pesa kwa nguvu, kwa njia zisizo halali, mwisho wa mwaka au wakati wa sherehe za Krismasi, vijana au watu wazima wenye fikra hizo za kufanya vitendo vya kihalifu wasije wakajikuta wanasherehekea sikukuu hizi wakiwa jela au mahabusu. Wananchi wengine wema waendelee vizuri, jeshi lao limeimarisha mifumo ya kiusalama.
Lameck Samuel, Barmedastv.